Hivi majuzi tu Diamond Platnumz alienda kuperform pale Dodoma. Show ilikuwa kubwa sana na watu waliweza kupenda vibe la Diamond Platnumz. Hii ikampelekea Rais John Pombe Magufuli kuweza kumtunuku kofia msanii Diamond Platnumz. Kutokana na heshima kubwa sana, msanii Diamond Platnumz akaamua kuweka kofia hiyo katika kumbukumbu la kabati lake la tunzo kama heshima kutoka kwa rais. Na leo msanii Harmonize alienda kuperform pale Chato, naye kama Diamond Platnumz aliweza kupewa kofia kutokana na show hiyo kuwa kubwa, akazaidiwa kofia na Rais John Pombe Magufuli. Sasa kumekuwa na tafrani kubwa sana katika platform ya Instagram. Nitakusomea baadhi ya majungu ambayo msanii Harmonize ameweza kuyafanya kwa aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz. Huyu ni mmoja kati wa meneja wa Konde Gang ambaye anajulikana kwa Chopa TZ, ameandika hivi. Ame hashtag Harmonize usijeiweka kabatini bure. Naye Harmonize akaamua kujibu, benki baba, naenda iweka kofia ya rais, naiwekaje kwenye kinyumba changu cha kupanga? Anakwambia benki baba, naenda kuiweka kofia ya rais, naiwekaje kwenye kijumba changu cha kupanga? Ibra akamhashtag Harmonize naye akacheka. Ni kama maneno ya kukejeli ambayo msanii Harmonize ameweza kurusha kwa Diamond Platnumz. Unajua kwamba Diamond Platnumz anapokaa ni nyumba ya kupanga. Sasa yeye amesema kwamba hatoweka katika kijumba chake cha kupanga, ataenda kuiweka benki. Unaambua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Una maoni gani kutokana na maneno ambayo Harmonize ameweza kumwambia bosi wake Diamond Platnumz? Je, ni matani au maneno ya kejeli? Weka komenti yako chini. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.